Je, moto huu?
Lakini ugeuko wala sio mwingi.
Ndani kaekwa hapo. Mimi dige.
Kihaga kihaga
Eh? Hebu toa kwanza hiyo mahaba hiyo ya juu, alafu utukorogee dude letu kwanza tuliangalie.
Kudela
Alafu
Mimi niko hapa kuchukua matukio ya Christmas.
kwa mangoma tare hiyo.
hapo ukichanganya na huu wali na watu waliokuwepo wakikaa sehemu moja, unaitwa wao jenga kampuni. Wachunguzi
Jeni, hebu njoo kwanza uonje kwamba ngoma imeiva.
Njoo mama.
wakirusha Facebook waruhusu wachunguzi vale.
Ah, wapi?
Ule kujenga bonge la kampuni.
Ah, wapi? Ah, catering ni mzee hapa. Bali leta sahani moja iwekewe vya juu hivyo, alafu mimi nataka nishuhudie mzigo ukikorogwa.
Zile sahani zote vizuri na sabuni.
Ah, mzee usitoe zote kwanza hizo.
Nitoe kwanza hii.
Toa kwanza hiyo alafu tukorogee mzigo wetu sisi tuone.
Nimekumbuka mzee Kawanga bwana. Huo juu unaitwaje eti baba? Eti baba.
Mahaba hiyo.
Baba.
Baba alikuwa anaupenda. Kwa tunaita utandu.
Baba.
Utandu.
Hiyo Tanga hiyo mume ndo anakula hiyo. Hiyo wewe ndoa yako iko mashakani.
Kasema kwa Kiswahili kautoa wapi? Sasa Waswahili kuna upande.
Watu wa zone.
Baba ndio anapenda hata mkipika yani.
Ngoja kwanza mama, manake sasa.
Na huo uko.
Mpe na yeye ndo mpenzi wa hizo sasa.
Kumbe mpenzi wa hii. Lakini
Sasa ndio chakula kabisa kidogo.
Wewe umepewa heshima ya kuonja vyote. Utuambie kwamba kwanza unampa nani ngani hapa. Mimi nataka nishuhudie tu tukio la nani la kugeuza hiyo kitu hiyo. Kwanza hii tunatakiwa kuna mtu wetu anaitwa Godfather anatakiwa arushiwe hiyo
harushiwe.
Kimeiva.
Lakini kwa ukoko.
Ukoko sijakupa.
Ya kwa na sasa sema, kitaiva hivi.
Asa hiyo mimi ndo naipenda hiyo.
Imeiva vizuri.
Oya, leta sahani moja kwanza itolewe nani hapa alafu sisi tuna nini? Weka kwa sufuria kala hala.
Mje na sahani kama kasahani sahani nne sijui.
Hata hapa sisi tuko.
Ngoja oshe sahani mama atupakulie sasa.
Mimi nataka tu ugeuze ngoma tu mimi nishuhudie ikigeuzwa. Ndio hiyo ndio tukio ninalohitaji hapa. Hivi mimi ombea akipiga ulikuwepo? Amenipigia sasa hivi hapa. Alikuwa anataka tuonane hapa na familia yake. Alikuwa anataka nimrecommendie hoteli. Nikamwambia ende Zuroko, I'm not around.
Tuone kurudi hapo. Rafu hivyo.
Nawe, mzee wapi?
Ameenda Arusha.
Nadhani. Hicho mimi ndio nataka.
Nataka hiyo.
Hiyo ndio naitaka hiyo.
Mbona nyama ilivyotokelezea?
Hiyo ni kila nani moja. Kila tonge moja nyama.
Nyama mingi kweli.
Tujue kwamba Christmas hiyo site imekaa kaji.
Tena blue.
Ewa. Sasa karibu mama, pakulia watu. Sahani hizo zinaoshwa huko. Sahani zote ziwe safi. Mbona zingine umeacha ise Juma? Anzeni kazi mle chakula.
Leo ni day 4, day 5 ya kazi na Christmas.
Tunakula au? Mbona mimi nimepika sijasema?
Nasubiri sasa hapo.
Nilikuwa kazini na nimewapikia. Kwa hiyo mimi ndio
Hebu mpakulie babu pole.
Pakulia babu kwanza ale aise.
Mpakulieni babu. Babu kietu hiki kyao. Vete yao ngoma hiki kyao.
Kama wili
Na mponyoka.
uko ananiita huku sasa niache huku niende kuongea hapa.
Eh? Sasa hapa ngoma imeiva vizuri babu hiyo. Hiyo nyama imeiva vizuri.
Sasa si ndio
Alafu yani pilau limepikwa hilo la kinani hilo la kikambi.
niache tena niende huko ufika kule tena mambo yameharibika sasa.
Alafu kidima kisi naoneta hichi kunu. Alafu
Mshika mawili moja humponyoka.
sasa tumwambie ba mdogo kama anataka naye aje bwana.
Sasa
Sasa sio kwamba yeye ndio aje kutuita watu huku.
leo ni Christmas happy day.
Kabisa.
Tunakumbuka kwamba tayari only 2 days, miaka imebaki michache, 90 ndio hapa. Miaka 90 ni kesho.
Babu uko vizuri lakini.
Kwa sababu kama bwana hii mnaita nini? Sikuwa na roho ndogo ya uchungu. Juzi tu baada ya mama kutoka pale nyumbani ndio shida ikanijia tu.
Mm. Mm.
Ombe hiyo kwa habari. Imanya Mrungu mwenyewe apangie.
Mm. Na changamoto kubwa ndio hiyo.
Kwamba kubaki mwenyewe.
Kubaki mwenyewe.
Haya, alafu na nani utampata tena kama mama? Hamna.
Ah, we, okay, yes.
Mpange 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 mpango, mfikie hatua ile.
Eh.
Watoto mtoe pesa hizi, muuze ng'ombe ili watoto waende shule.
Mm.
Mjalie upate na watoto wasome, wapate kazi. Kazi ndio wakati wa kula matunda, mambo yanaondoka.
Mm.
Yule mama sasa ndio angefurahi kutembea tu magari afurahi.
Mm, sana. Wanapita kwa maji, wanapita kwa nani?
Marangu nasikia watu waliona ajabu, maana aliolewa vizuri, vijana wake wote wamesoma, watoto wanalia sasa kwamba mama, sasa tumemaliza kazi, tumeanza kazi juzi, unatuacha.
Eh. Mm.
Ule bwanake naye